Now I'm here. Now I'm here. Now I'm here. Now I'm
Okay, this is another episode of Now I'm Here, and I am Sasha A, and I have here Mr. Gelly, Gelly Wa Rhymes, ambaye ni actor, songwriter na pia ni singer. Mambo vipi?
Fresh kabisa, niambie.
Safi kabisa. And on this, kama tunavyojua katika kipindi hiki tunaongelea wasanii, njia walizopitia, their challenges and everything they went through mpaka wamefika hapa na mpaka leo hii tunawaona wamesimama kama wasanii. And naomba uniambie kiufupi historia yako, umezaliwa wapi, ni mtoto wa ngapi na ilikuwaje kuwaje mpaka ukaona kwamba I Gelly can do music. Na vile vile usisahau kuniambia your full name. Apart, Gelly is like a brand ambayo people know you as a brand name.
Mi naitwa George Elias. Ni mzaliwa wa Shinyanga, mi ni Msukuma. In case watu wengi wanazaniaga mi ni Mzanzibari, lakini mi originally yani nimetokea Shinyanga na ni Msukuma. So ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wawili. Nimezaliwa peke yangu kwa upande wa baba na mama, lakini kwa mama na mdogo wangu mmoja. And nimesomea Tanga, elimu yangu ya msingi, ya sekondari zote nimesomea Tanga kabla ya kuja Dar es Salaam. So ni mzaliwa wa Shinyanga lakini ni mwenyeji wa Tanga. Kwa Tanga is my home too. Yeah.
So na mimi nabisa niende nani kwa Sukuma. Anyways, ilikuwaje mpaka ukaingia hivi? Before that, apart, yani kati ya music na acting ulianza kipi?
Plan yangu ilikuwa ni kuanza mziki. Lakini nilipelekwa kwenye lebo ambao nilikuta kuna wasanii wengi tayari wanafanya mziki, wakina AT, wakina JI. Sasa nilipofika pale walikuwa wanatafuta mtu ambaye hata ana muonekano wa kiwanafunzi. Mimi nilikuwa sina idea yote hata kuact yani. Mimi nilikuwa naenda pale na njia zangu za mziki, lakini nimefika pale nimekuta kuna hiyo kasumba anatafuta mwigizaji. Sasa the director alivyoniona akasema, ah, wewe una muonekano wa kiwanafunzi. Kavalishwa nguo pale za wanafunzi, ndio nikashoot ile video ya Kidato Kimoja nika act.
Penda anapenda mwenyewe, basi usinikuzishie kidonda, wakati wajua dawa ni wewe. Tapata mi au nitakosa, utanisononesha kama ukinitosa.
Lakini plan yangu ya kuingia kwenye ile lebo ilikuwa ni kufanya mziki. So watu walivyoniona kwenye uigizaji nikahisi, yani so nikahisi watu wali fall in love kwenye uigizaji wangu kabla ya kuanza hata mziki. Mara sijakaa sawa, Ben Pol amenitafuta naye akataka nifanye video ile Nikikupata. Nikaigiza tena kwenye hiyo video. Sijakaa sawa, nikapata sijui mchongo tena wa movie. Kwa hiyo nikajikuta plan yangu ya mziki ilikuwa nianze mziki, lakini nikajikuta sasa nimeanza kuigiza video za watu, movie vipande vidogo vidogo. I guess watu walikuwa na trust kubwa sana kwenye uigizaji wangu kuliko mziki. Umeona eh? Lakini baadaye ndio hivyo nikaforce, nikarudi kwenye mstari wangu niliokuwa nataka kufanya.
Na ni mwaka gani actually ambayo, yani mwaka gani specifically ambao ulianza kufanya music?
2009, 2010. Yeah.
Okay. And umesema umeanza kuigiza ukiwa mdogo katika videos seme za watu na stuff. Ni challenge gani ambazo ulikuwa unazipitia?
Challenge nyingi kwa sababu kwa mara ya kwanza wakati naanza kuigiza Kidato Kimoja, it was my first time kuwa kwenye kamera. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa sijui, lakini mimi wakati niko shule nilikuwa napenda sana mambo ya entertainment. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda kujichanganya, napenda michezo. So nilikuwa siogopi kuwa mbele za watu yani. Yani mimi I can do anything in front of people. Wengine nilikuwa hata sielekezwi kama ile kurusha chaki, sijui kufanya nini. Yani director mwenyewe alikuwa, ah, umefanya, yani alikuwa yuko excited kwa sababu I was active. Kwa hiyo I guess ni kitu ambacho kilikuwa kiko ndani yangu, afu nilikuwa mimi sijui kama na uwezo wa kuigiza hivyo yani. Yeah.
So tangu lini ulikuwa una ndoto au ever since uko mdogo kwa unasema mimi siku moja nitakuja kusimama kama a singer, most known singer nchini kwangu na nje, au ilikuja tu ikatokea kwamba I want to sing and I can sing, nataka nifanye music?
I used to love music when I was a kid. Nilikuwa napenda muziki tokea niko mtoto. So and mama yangu alikuwa ananisupport in everything. Namshukuru sana marehemu mama yangu popote ulipo. Mungu akulaze mahali pema. She was the person ambaye alikuwa ananisupport in everything. Yani hajawahi kuni chochote ninachofanya ananiambia go. Babangu wa kambo mimi alikuwa mtata mzee. Babangu wa kambo alikuwa niruhusu kufanya chochote. Mimi nishaendaga kwenye show ya AY, nakumbuka alikujaga Tanga sijui 2007 sijui 2000 na ngapi. Nilivyorudi home mshua akaniambia nenda kalale huko huko kwa AY. Umeelewa? Kwa hiyo Na mama alikuwa namuona sasa mimi, alafu wakati naondoka nimwambia mama mimi nachomoka bana, mshua akija utanigusa. Lakini sasa mama naye akapitiwa. So what I was trying to say ni kwamba mamangu ananisupport sana kwenye kitu ninachofanya. Umeelewa eh? Na dream ya mimi kutaka kuja kuwa mwanamuziki ilikuja kwa sababu pia mama alikuwa ananipa ile push kwamba you can do it, unaweza. Mimi nilikuwa namsumbua mama sana kwa kuimba imba ndani, makelele, mara hivi, umeona? So ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Umeona, kwa jinsi nilivyokuwa nakua, miaka ilivyokuwa naenda, nilikuwa naanza sasa kujifunza, nasikiza nyimbo za watu. Najua huyu kumbe kaimba hivi, mimi I can do something like this. Umeona? Kwa hiyo yenyewe ilijitokea, nikaanza kujifunza mwenyewe, nikawa naelewa vitu. I'm here now.
We mama nipe kidogo, nile nijikune kisogo. Leo mimi nimekuja na kigogo, ukae ila usilete zogo.
Ama unitilie, unijazie, na kama nitamwaga sitazoa mie. Nipo tamu tamu mashamu shamu, mpaka mimi nipandwe na wazimu.
Later. And nani alikuwa your biggest inspiration ambao ukimwangalia unasema mimi nataka niwe kama fulani au fulani anani inspire mimi kufanya kitu hiki?
Mimi nilikuwa nampenda sana Michael Jackson. Nilikuwa napenda sana kucheza, nilikuwa na break dance zamani. Kwa hiyo yule nilikuwa nampenda kwa vitu vingi, alikuwa anacheza. Alafu unajua watoto wa enzi zetu tulikuwa tunapenda sana Michael Jackson, kila mtu anampenda. So yule jamaa mimi kani inspire vitu vingi, kuanzia muziki, kuanzia kucheza. Yaani mimi nilikuwa nataka kuwa kama yeye yani. Kwa hiyo I didn't know napenda muziki, sipendi muziki, lakini nilikuwa nataka kuwa kama Michael Jackson. Kwa hiyo nikajikuta sasa nacheza kama yeye, najaribu kuimba. Lakini kile kitu kilikuwa ndani yangu ndo yeah.
And ukiangalia current situation ya sanaa na situation ambayo ilikuwa kipindi kile ni vitu viwili tofauti. Nakupa authority ya wewe kuwa na usemi wowote katika sanaa, ungebadilisha kitu gani au ni kitu gani ambacho ungekifix ili kufix tatizo ambalo unaona lipo sasa hivi katika industry ya music?
Industry ya music wa sasa hivi, sasa muziki wa Tanzania, sasa hivi watu wanasapotiana kutokana na kitu unachofanya, sio talent. There's a lot of people wana talent hawapati support. Wanasapotiwa watu wenye kiki, watu wanaofanya vitu vya kijinga ndo watu wanawafuatilia. Umeelewa eh? Lakini true talents hazionekani. Kuna watu wana vipaji ambao unasema wanatakiwa wafike pale, wanatakiwa wawe pale, waitangaze Tanzania. Mtu kama Grace Matata, mtu kama Damian Soul, mtu kama Gosby. Ni watu ambao unajua kabisa hawa wakipewa nguvu wanaitangaza Tanzania. Tanzania tuna wasanii wanahesabika tu ambao ni wakubwa, ambao wanatambulika nje. Akati Tanzania we have a lot of talents, a lot of big talents. Kwa hiyo ningekuwa na uwezo ningebadilisha, instead of kiki ambazo zinasapotiwa Tanzania, ningebadilisha nikaweka talent. Yani mtu yote mwenye talent anapewa nguvu kuanzia na serikali, kuanzia na watu, yani mtu yote anaonekana mwenye kipaji chenyewe cha kuimba. Lakini mtu hajui kuimba, ana kiki tu, efu unashangaa anasapotiwa na everywhere, yani anasapotiwa. Hicho kitu mimi kinaniumizaga sana kwa sababu me I believe in my talent. Mimi naamini kwenye kipaji, yani siamini kwenye ndumba, siamini kwenye kiki, sijui ufanye hichi ngoma yako iende, siamini kwenye, I believe in true talent. Sasa hicho kitu Tanzania sasa hivi unaweza ukaimba kama sijui kitu gani, lakini watu wanaweza kusupport tu. Wakasupport mtu ambaye kafanya kitu au kavaa uchi, sijui kafanya nini, mtu akasapotiwa na ngoma ikaenda. Umeelewa? Yeah, hivyo.
Umeongea mengi, nataka niende kwenye upande wa relationship, mapenzi. Tupe, yani, I don't want you to give us every detail kwa sababu kuna personal stuff ambazo huwezi kuongea na media. Lakini kwenye upande wa relationship ungewapa ushauri gani watu ambao sasa hivi wapo katika mapenzi?
Kama uko kwenye mapenzi sasa hivi na uko na mtu ambaye you think anakupenda, wewe mpende tu. Mpende, lakini just usiingie miguu yote kwenye mapenzi, kwa sababu hamna kitu kinaumiza kama kuumia kwenye mapenzi. Mimi nishaumia kwenye mapenzi yani. Najua the feeling ambayo inakuaga. Najua unaweza, yani najua. Kwa hiyo kama uko na mpenzi wako ambaye anakuonyesha mapenzi yote, mpende to the maximum tu, lakini usimchiti, usifanye. Ninaposema to the maximum sio kwamba uende ukachiti au ukafanyaje, no. Ninaposema to the maximum ni kwamba mpende, lakini just balance. Wewe mwenyewe unachotakiwa kwanza uanze kujipenda wewe sana, ndio umpende another person.
Baba Na pia unafanya sanaa, na vile vile tukiangalia apart from sanaa, katika mazingira yanayozunguka kuna watu wengi wenye watoto ambao hawapo na wenza wao na wanafanya kazi na vitu mbalimbali ili kuweza kujikwamua au kufikia kesho. Ungewashauri kitu gani watu kama hao?
Ambao wako na watoto na wanajaribu, okay.
Yeah.
Nikashauri kwanza wapende watoto, family is everything man. Cha kwanza ni love. Kama umebarikiwa Mungu kukupa mtoto, hicho yani kitu cha muhimu ni family. Mimi natamani kuwa kwenye family, natamani kuwa na kaa karibu na mwanamke wako, watoto wako. Yani that kind of life naipenda sana, lakini sio kila kitu utachokitaka utakipata kwenye maisha, umeelewa? Sometimes Mungu akupi kitu hichi kwa sababu ana plan nyingine, umeona? Kwa hiyo watu ambao wana hiyo bahati, they should be grateful man. Inabidi wamshukuru hata Mungu, inabidi wawe thankful for that, kwa sababu that's kind of life ambayo inatakiwa binadamu wa kawaida aishi. Sisi vijana tunajisahau, tuna starehe, tuna tamaa, umeelewa, tuna matumizi mabovu ya hela. Lakini ukiwa kwenye situation uko na familia, kwa hivyo vitu vinakuwa vinakataa, yani haviingii, kwa sababu kuna watu wanakutazama kama wawili watatu. So ni kitu ambacho nawashauri wakikeep watu ambao wako kwenye hiyo situation, wakikeep na wahakikisha akiharibiki.
Na kwa kijana mdogo ambaye anataka, yani sema kuna everyone has dreams actually, na kuna watu ambao wanataka sema mimi sasa hivi natamani niwe na mtoto hata kesho, maneno gani ambayo ungemwambia?
Natamani mwana mpenzi. Cha kwanza
Yeah, no, not mpenzi. Yani unakuta mtu kijana 24, 23, 20 something, akwambia kwa sababu marafiki, unajua siku hizi kuna that friendship influence. Unakuta mtu akwambia my friends have kids, kwa na mimi nataka kupata mtoto, au anakwambia tu kama natamani niwe na mtoto, ungemwambia kitu gani?
ajipange kwanza, tafute hela. Yaani inabidi huwezi kuwa na mtoto kama huwezi kumhudumia, kwa sababu mtoto anapokuja anakuja na vitu vingi. Watoto wengine wanakuja na baraka. Unaweza kupata mtoto in a situation uko vibaya, lakini baadaye vitu vikabadilika. Lakini kama unataka mtoto inabidi utengeneze hata future ndogo ya huyo mtoto unaomtaka. Kwa sababu utamtaka yeye, utampata huyo hapo, utafanyaje? Umeelewa? You need kutengenezea hata future kidogo ambayo hata huyo mtoto ukimleta hapa duniani mwenyewe atasema kweli, yani nimekuja duniani naona vitu hivi hivi na enjoy, umeelewa? Kwa hiyo kama mtu anataka mtoto inabidi ujipange. Mimi nipata mtoto wakati niko mimi mwenyewe niko mtoto. Mimi mtoto wangu wa kwanza na miaka 7.
Okay, and tumemsikia Jerry ameongelea upande wa relationships na pia ameongelea upande wa career yake. Nakupa nafasi ya kama dakika moja utuelezee in short, apart from Jerry ambaye watu wanamjua kwenye sanaa, you tuweke celebrity pembeni, as a human being, jielezee in a minute. Mwelezee Jerry, not the mwanamuziki, the artist, Jerry as a human being.
Not in a celebrity life.
Ungemwelezeaje?
I say, yani mimi cha kwanza sijui nikwambiaje, mimi am a humble guy. Yani mimi ni mtu fulani ambaye hata kama sikujui naweza nikakufuata nikakusalimia tukaongea, lakini watu wengi wana misjudge kutokana sijui na muonekano wangu. Wanajuaga, watu wengi wanajuaga mimi naringa sana, lakini tofauti yani kabisa, yani tofauti. Yani mimi sijai, mimi I talk to everyone. Alafu ni mtu ambaye kama ninacho nitakupa, hata kama nina 500 wewe unataka 400. Kama nikiona shida yako ni kubwa sana, I'll give na moyo wa kutoa. Ni mtu ambaye napenda kutengeneza marafiki, ni mtu ambaye napenda kujifunza, ni mtu ambaye napenda kuona rafiki zangu wanafanya vizuri, watu ambao wamenizunguka wanaishi vizuri, na mimi ni mtu ambaye pia napenda kusaidia kama na uwezo. Yeah.
Okay, sawa. We heard Jerry, msukuma wetu wa Kiarabu.
Yeah.
Anyways, mimi naitwa Sasha A, and kuendelea kupata updates za kipindi kama hiki, I want you to stay with Global TV. Subscribe katika Global TV Online YouTube, pia to follow katika Instagram na Facebook at Global Publishers na Twitter at Global Habari. Baki na Vodacom, baki na mimi. Until next time, see ya.
Holla at your boy, it's your boy Rico.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za Hapana mzee.
Wewe ni kibaka. Obe.
Chabu za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.